BongoMedia1 na leo kwenye mic nimesimama mtu mzima Christy Boy underscore TZ. Bana, kwa wale mashabiki wote wa mtu mzima Alikiba, lakini pia mashabiki wa msanii Otile Brown all the way kutoka huko 254 nchini Kenya. Bana, final ile ngoma ambayo mashabiki wengi walikuwa wakisubiria kwa hamu, bana, video yake imetoka. Bana, ngoma inakwenda kwa jina la In Love. Bana, ni ngoma ambayo humo ndani amesimama mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flavor kutokea nchini Tanzania, akishirikishwa na mkali kutokea huko nchini Kenya maarufu kama Otile Brown. Bana, tukianzana na audio ngoma hii ya In Love ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba. Bana, audio ngoma hii imeandikwa na mtu mzima Alikiba, lakini pia imeandikwa na mtu mzima Otile Brown. So mashairi ambayo humo ndani unasikiliza kwenye ngoma hii ya In Love ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba, waliohusika katika uandishi wa ngoma hii ni mtu mzima Alikiba pamoja na msanii Otile Brown all the way kutokea huko 254 nchini Kenya. Lakini pia producer ambaye amehusika ndani katika production ya audio ngoma hii ya In Love ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba bana ni producer Vic Pon bana. Lakini pia mastering ya ngoma hii imefanyiwa na mtu mzima producer Yogo on the beat. Bana, huyu ndio producer ambaye amekuwa akihusika sana katika production ya ngoma ambazo this time zimekuwa zikitoka pale kwenye record label ya Kings Music Records. Bana, kuanzia audio ni kali ile kinoma noma, lakini pia video tayari imetoka na ipo pale kwenye YouTube channel ya mtu mzima Otile Brown. So kwa wale mashabiki wote ambao nyie binafsi hamjaisikiliza au hamjaitazama video ya In Love ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba wa mapema, video inapatikana pale kwenye YouTube channel ya mtu mzima Otile Brown all the way kutokea huko 254 nchini Kenya. Kama nilivyokuambia, ngoma ni kali ile kinoma noma. Bana, kwa wale ambao mnapenda mziki mzuri, bana, ukisikiliza ngoma hii ya In Love ya mtu mzima Otile featuring Alikiba ni ngoma kali sana. Cha kwanza nimependa sababu ambavyo Alikiba mle ndani amepita nayo. Kiukweli Alikiba ni moja msanii mkali sana. Ukisikiliza kile ambacho Ali amekifanya ndani ya ngoma hii ya In Love alioshirikishwa na mtu mzima Otile Brown, utakumbuka kwamba Alikiba ni msanii ambaye ni fundi sana katika swala nzima la uandishi, lakini pia ni fundi katika swala nzima la uimbaji. So Alikiba mle ndani amekill ile kinoma noma. Lakini pia mtu mzima Otile Brown naye pia ni fundi sana, ukizungumzia miongoni mwa msanii mkali kutokea huko nchini Kenya anaimba ngoma za mapenzi, huwezi acha kumtaja mtu mzima Otile Brown. So Otile Brown ndani ya kichupa hichi ametisha ile kinoma noma. Nimependa mashairi makali ambayo yameandikwa ndani ya ngoma hii ya In Love ya mtu mzima Otile Brown featuring Alikiba. Lakini pia nimependa sababu ambavyo Ali ameflow mle ndani, nimependa sababu ambavyo Otile Brown ameflow mle ndani. Lakini pia kama nilivyokuambia, audio imetengenezwa na producer Vic Pon, lakini pia producer ambaye amefanya mastering kama nilivyokusanua before ni producer Yogo on the beat. Na kama wiki moja hivi iliyopita kulikuwa kuna video clip ambayo ilikuwa ikimuonesha mtu mzima Otile Brown akiwa na msanii Alikiba studio, lakini pia producer ambaye alikuwa pale akihusika katika kurekebisha baadhi ya ngoma hii ili ikamilike kwa asilimia zote, nilimuona producer Yogo on the beat. So Vic Pon alifanya audio, lakini pia mix na mastering ikafanyika chini ya mikono ya producer Yogo on the beat. Lakini pia tukienda kwenye upande wa video, maana video ni kali sana, na video imetengenezwa na director Hans Kana kutokea kwenye kiwanda cha muziki huu wa Bongo Flava nchini Tanzania. So chupa ile ambalo mpaka this time unaliona wena kwenye skrini yako limepikwa chini ya director Hans Hanscana. Bana, kiukweli video ni kali sana na director Hanscana mle ndani ametisha ile kinoma noma. Nitakuwa mchoyo kama sitompongeza mtu mzima director Hanscana. Pongezi kwako kwa kuandaa video kali. Bana, kama we bado hujaitazama video hii, kama nilivyokuambia, wai mapema ukaitazame pale kwenye YouTube channel ya mtu mzima Otile Brown bana, kutokea huko 254 nchini Kenya. Kitu kingine ambacho binafsi nimependa kwenye hiyo video ya In Love ya mtu mzima Otile featuring Alikiba, nimependa zawe ambavyo mtu mzima Alikiba ameapia humo ndani. Dressing code ambazo wamevaa humo ndani ni dressing code kali. Nimependa zawe ambavyo Alikiba amejiachia, nimependa zawe ambavyo Otile Brown amejiachia humo ndani. Finally kikweli video ni kali sana. Kwa wale ambao mnapenda video kali, hii ni video kali sana. Lakini pia ngoja tupitie maoni ya mashabiki wawili watatu kwenye mtandao wa YouTube, tuangalie wao wanazungumzia vipi kuhusiana na video hii baada ya kuitazama kwenye YouTube channel ya mtu mzima Otile Brown. Bana, huyu anakwenda kwa jina la JR Junior, yeye anakuambia kwamba bana, ngoma ni kali sana. 2021 tumeifungua kwa ngoma kali. Pongezi kwako Alikiba, pongezi kwako Otile Brown, na kama unamkubali Alikiba pamoja na Otile, gonga like hapo, au sio? Lakini pia huyu anakwenda kwa jina la Kiba JR2 bana, yeye anakuambia kwamba Alikiba umetisha, hakuna fundi kama wewe kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Pongezi kwako King Kiba. Bana, huyu anatokea huko 254 nikimaanisha nchini Kenya, anakwenda kwa jina la Brown Kiba, yanakwambia kwamba Otile umetisha ile kinoma noma, na ulipomshirikisha Alikiba ndo umekili ile kinoma noma. Final ngoma ni kali, kama unamkubali Otile gonga like hapa. Bana, huyu anakwenda kwa jina la Heli Halmeshi all the way kutokea huko mkoani Kigoma. Bana, yeye anakuambia kwamba Otile Brown umetisha ile kinoma noma, lakini Kiba bana, wewe ni mkali ile kinoma noma. Kama unamkubali Kiba gonga like yako hapa bana. Finally baadhi ya mashabiki wengi wametokea kuipokea video ngoma hii kwa mikono miwili na wameweka wazi ya kwamba ngoma ni kali ile kinoma noma, na kama we bado hujaitazama nenda ukaitazame, kisha urudi hapa kuniachia maoni yako katika sehemu ya comment section, ukiniambia video umeionaje, video ni kali ama ni ya kawaida. Langu jina kama nilivyokuambia before, naitwa Christy Boy underscore TZ. Bana, bye bye, see you next time.